Asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi nataka tukapate kuangalia neno la siku ya leo, siku ya Jumatano, tarehe ngapi leo? Tarehe 18 mwezi wa pili 2026. So nataka tuangalie neno, kichwa cha ujumbe, Bwana ni hodari wa vita. Bwana ni hodari wa vita. Bwana ni hodari wa vita. Bwana anakwenda mbele zetu. Bwana ni hodari wa vita, tena Bwana anakwenda mbele zetu ndio atupiganie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana anajua tukiwa mbele sisi tutaharibiwa, tutamalizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ni wale ama ni yule ambaye ana nguvu awe mbele. So kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo ni hodari wa vita, yeye anakuwa mbele yetu, asafishe njia ili ya kwamba tukapite salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wasiojua saa hii kiukweli ni wakati mkali sana. Shetani hapendi watu wafanye kazi ya Bwana. Shetani hapendi watu wakapate kumtumikia Bwana. Hapendi watu waende kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hapendi watu wawe watiifu kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Nisime meza. Haya, sawa. Tunaendelea sisi na midomo zetu. Ikirudi tuko hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Juzi mama yetu hapa, mtumishi wa Bwana hapa alikuja akasema kitu. Kezia. Ni Kezia ama ni wewe? Nafikiri hata wewe pia. Alikuja akasema kwamba katika ndoto alitaka kupokonywa simu. Bwana asifiwe. Ama shetani hao, hawa mapepo hao, hawa wachawi hao, wakiona ya kwamba kuna kitu ndani yako ambayo ni hatari, Bwana asifiwe, huwa hawapendi, hawapendi. Wangependa kukuzima. Sasa ukiona ya kwamba unawindwa, wanawinda wachukue simu yako, ni ile yale mawasiliano yako. Bwana Yesu asifiwe, ya kiroho, yale mawasiliano yako wewe na Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huwa wanataka kukukatizia. Kuna kama watu watatu wawili hivi walikuja wakaniambia hiyo ya kwamba nimeona katika ndoto kuna jamaa wanataka kunipokonya simu yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ni hatari sana, huwa ni hatari. So kile kitu ambacho kiko ni uwe makini, ni uwe makini kwanza, ukapende kuwa uwe unaota, ukilala unaota. Kuna watu hawaoti na ni mbaya sana. Mkristo lazima uote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana huko katika ulimwengu wa roho ndio huwa tunapigana na vita, tunapigana vita na ule mwovu shetani. Sio kama wote una shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama wote ninakufungua wote katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili upate kujua kunaendelea nini katika ulimwengu wa roho. So juzi pia nikaona nimevamiwa, pia mimi nataka kupokonywa simu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui wanaona nini katika ulimwengu wa roho. Kuna mambo yanaharibika. Sasa wamekasirika. Wanataka kunipokonya simu lakini hawakufaulu. Nikashukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawakufaulu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tukafanye bidii ya kuomba. So ndiposa niko hapa nasema leo tunaenda kuangalia somo letu, Bwana ni hodari wa vita, tena Bwana anakwenda mbele yetu. Nataka tusome sote pamoja katika kitabu cha Petro wa kwanza 5:6 na 6 mpaka 8. Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 6 mpaka 8. Twende kama umepata.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
ili akawakweze kwa wakati wake.
Yes.
Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote.
Yes.
Kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Yes.
Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama si
Aha. Yes.
Kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Yes. Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna maneno pale ambayo yamenenwa pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maneno yale ni ya, anasema kwamba Yesu ama Mungu wetu tumtwike yeye fadhaa zetu zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fadhaa ni matatizo na mapito ambayo unayapitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hali fulani ngumu ambayo unapitia.
Amen.
Sasa mwandishi anatuambia kwamba tumtwike yeye fadhaa zetu zote, maana yeye anajishughulisha sana na mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mmoja ana jambo la kuomba kutoka kwa Bwana. Hilo jambo ambalo naliomba kutoka kwa Bwana ndio fadhaa. Ni vitu vinakufadhaisha, ni vitu vinakutatiza akili. Ungependa ya kwamba Bwana akapate kuona ya kwamba anakuondoa katika matatizo yale. Ndio maana mwandishi anatuambia mtwike yeye, tumtwike yeye fadhaa zetu zote, maana yeye anajishughulisha sana na mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, endelee, wacha waendelee. Anajishughulisha sana na mambo yetu. Huyu Yesu ni mzuri, maana anajishughulisha sana na mambo yetu. Kwa hivyo kama una matatizo ambayo uko nayo, unahitaji Bwana akupiganie, maana tumeona ya kwamba yeye ni Bwana wa vita na anatutangulia. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hawezi kuwa nyuma yetu, kila wakati yeye huwa mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukapate kumwomba awe mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Awe mbele yetu kila wakati huyu Bwana. Ndio maana unaona, hebu soma Zaburi. Zaburi. Kitabu cha Zaburi, Zaburi 24:8. Tuangalie anasema nini? Zaburi 24:8, 24 mstari wa 8. Aha.
Ni nani mfalme wa utukufu?
Ni nani mfalme wa utukufu?
Bwana mwenye nguvu hodari.
Bwana mwenye nguvu hodari.
Bwana hodari wa vita.
Bwana hodari wa vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Bwana wetu ambaye anatutangulia mbele katika kila jambo, Biblia inasema kwamba yeye ni hodari wa vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hata kama shetani amekasirika, hataki tufikie baraka zetu, tutafika by force by fire. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tunaenda kufika, kila mmoja anakwenda kufika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Maana yule jamaa amekasirika, yani ni kana kwamba anataka kutumeza, lakini hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema haliwezi.
Haniwezi.
Haliwezi.
Haniwezi.
Haliwezi.
Haniwezi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tuko na Bwana ambaye ni hodari wa vita.
Amen.
Yesu ni hodari wa vita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatupigania, anatupigania, anapigania watoto wake, anapigania watu wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Anatupigania sote, na chochote ambacho shetani hataki tupate, tutakipata by force.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakipata, maana ninaona kana kwamba kuna mahali ambapo Bwana amekulengesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna baraka nzuri ambayo iko mahali, lakini jamaa anajaribu kukutishia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajaribu kunguruma, lakini pamoja na kunguruma kwake hatatuweza, maana tutafika, tutapata baraka zetu by force by fire.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tutazipata, maana Bwana yuko mbele yetu, maana yeye ni Bwana wa vita, ni hodari wa vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani nimeona jamaa alikuwa amekasirika sana. Yaani unataka kufika, unataka ufike kwa baraka zako, unataka uende ukapate kuchukua baraka zako, lakini amesimama akikutishia ya kwamba pale, hebu jaribu, hebu jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Shawahi kuona mtu anaambiwa hebu jaribu kupita hapa uone wewe. Jaribu kupita hapa uone. Sasa hivyo ndivyo wanavyofanya katika ulimwengu wa roho. Lakini yeye ajui ya kwamba sisi tuko na Bwana, na huyo Bwana ndiye atamkamata amvunje vunje, amharibu, amuondoe. Tena sisi tunapita tunakwenda kuchukua baraka zetu vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baraka zetu ni zetu, ni lazima tufike pale, apende asipende, tutafika na tutachukua baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yeye ni hodari wa vita. Ukisikia mtu anaitwa hodari, si mtu wa mchezo, ni hodari. Yeye hashikiki, Yeye hazuiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akisema anakwenda, anakwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna siku utamzuia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tusome mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani anajaribu kuzuia watu ili ya kwamba wasifike kwa baraka zao, lakini watafika by force by fire. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia, kuna mtumishi mmoja hapa pia yeye alizuiliwa, lakini sio sisi. Sisi tu hatuzuiliwi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana imeandikwa ya kwamba sisi ni washindi tena zaidi ya washindi. Wathesalonike wa kwanza 2:17 na 18. Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili mstari wa 17 na 18. Wathesalonike wa pili, wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili 17 na 18. Soma.
Lakini sisi ndugu, tukifarakana nanyi kwa kitambo, kwa uso si kwa moyo, tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu.
Aha. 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 Aha.
Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu.
Aha.
Naam, mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
Aha. Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia Paulo. Paulo alitaka kwenda kuwaona mandugu fulani mahali, lakini anasema kwamba alijaribu mara ya kwanza, Bwana Yesu asifiwe, akajaribu mara ya pili, lakini shetani akawazuia. Bwana Yesu asifiwe. Sema si mimi.
Si mimi.
Sema si mimi.
Si mimi.
Sizuiliki.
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 Sema si mimi.
Si mimi.
Mimi ninafika.
Mimi ninafika.
Mimi nakwenda.
Mimi ninapenda.
By force by fire.
By force by fire.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninafika. Kwa baraka zangu.
Ninafika. Kwa baraka zangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninafika.
Ninafika.
Ninapita.
Ninapita.
Ninakwenda. Kwa baraka zangu.
Ninakwenda. Kwa baraka zangu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema mara ya kwanza tulizuiliwa, mara ya pili nikazuiliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani alimzuia, lakini huyo shetani alimzuia Paulo, sio sisi. Sisi hatuzuiliki, maana Bwana yuko mbele zetu, anatutangulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Bwana anatutangulia. Bwana Yesu yuko mbele yetu, anasafisha njia ili ya kwamba tufike pale kwenye baraka zetu tuzichukue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawawezi kutuzuia, hawawezi kutuzuia kivyo vyote, hawataweza, hawawezi kutuzuia. Tutafika na tutachukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wale jamaa mapepo, wachawi, waganga wanaweza kukuzuia, lakini sio this time, si wakati huu. Wakati huu sisi hatuzuiliki. Walikuwa wakatuzuia hapo kitambo, lakini sio sasa. Sasa tunakwenda na tunafika kwa baraka zetu, wapende wasipende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliwazuia wakina Paulo. Paulo alizuiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ujue ya kwamba katika ulimwengu wa roho kuna viumbe ambavyo vina nguvu zaidi, lakini Yesu naye ni nani? Yesu ndio mwenye nguvu zaidi kuwaliko, so amewazidi wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu amewazidi wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tena Biblia imesema kwamba sisi ni washindi, tena zaidi ya washindi, tena kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yule aliye katika dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ni washindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, hatuwezi kuzuilika, hatuwezi kuzuilika, hawezi kutuzuia yule jamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tusome ile sehemu nyingine. Pale pale kitabu cha Petro, Petro wa kwanza 5, nataka tusome ile 7 na 8. Ile 7 na 8.
Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Aha. Yes.
Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Aha. Aha. Yes. Anasema kama simba.
Kama simba angurumaye. Mshtaki wetu Ibilisi kama simba angurumaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ni kama simba, lakini si simba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ndio tuko na simba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sisi ndio tuko na simba. Pigia Bwana Yesu Kristo makofi mazuri. Yeye ndio simba.
Amen.
Yeye ndio simba.
Amen.
Yesu ndio simba.
Amen.
Ibilisi yeye ni kama, ni mfano.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibilisi ana shida tu, ana tatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani yeye tunaambiwa ni kama, lakini sisi tuko na simba mwenyewe. Yesu ndio simba wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye ndiye ambaye yuko mbele yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akisawazisha njia ili tupite salama, ili tukapate kufika kwa baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu safisha njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie Bwana safisha njia.
Bwana safisha njia.
Yesu safisha njia.
Yesu safisha njia.
Yesu safisha njia.
Yesu safisha njia.
Tufike kwa baraka zetu.
Tufike kwa baraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatufikisha, wachawi wapende, waganga wapende, wasipende, tunafika by force, by fire.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutafika na tunaenda kuchukua baraka zetu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama walikuwa wamejaribu kutufungia fungia muda mrefu, ni hapo nyuma, sio sasa. Anasema kama simba angurumaye, kama tena anasema kwamba anatafuta tafuta, anazunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema sio mimi, sio mimi, hanimezi mimi, hamezi jamii yangu, hanimezi mimi, wala hamezi jamii yangu, wala hamezi washirika wetu, wala hamezi kanisa la Bwana, wala hamezi kanisa la Bwana, hamezi washirika wetu.
Sio mimi. Sio mimi. Hanimezi mimi. Hamezi jamii yangu. Hanimezi mimi. Wala hamezi jamii yangu. Wala hamezi washirika wetu. Wala hamezi kanisa la Bwana. Wala hamezi kanisa la Bwana. Hamezi washirika wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atameza wengine wasiokwenda kanisani, sio sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Atameza. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sio sisi.
Amen.
Sisi ni wana wa Mungu, hawezi kutumeza. Na akitaka kutumeza, basi ameze Mungu kwanza, ameze Yesu kwanza ndio atufikie, maana sisi tuko ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aanze kumeza Yesu kwanza, na hamuwezi, maana tangu hapo mwanzo hakumuweza. Bwana Yesu asifiwe. Na hata sasa hatamuweza.
Amen. Amen.
Sisi ni washindi, tumemshinda, apende akatae.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kama simba angurumaye atanguruma sana. Wachawi mtanguruma sana, wachawi waganga mtanguruma sana, mapepo mtanguruma sana, maana sisi tunakwenda kuchukua baraka zetu na hamuwezi kutuzuilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamuwezi, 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 saba mara 70 hamuwezi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa jamani wajinga hawatuwezi, na hivyo ndivyo ilivyo, maana sisi ni wana wa Mungu. Kama hawakumuweza, Mungu mwenyewe ndo aliyewaumba, watatuweza sisi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hawa jamaa hawatuwezi sisi. Bwana wetu ametangulia mbele, yuko mbele zetu, yeye ni hodari wa vita, hawamuwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu hawamwezi, basi lazima tutafika kwa baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wanabidii lakini hawawezi, wanataka kutupokonya simu huku wanazuzulia, yani wameona danger, wameona danger. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wameona moto, sasa wanahanyahanya, hawajui wafanyeje, na wajue sisi tunapita katikati yao, tunapita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapenya na tunakwenda kuchukua baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Nataka tusome kitabu kingine hapa. Isaya 54:17 anasemaje? Isaya 50
Itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na baki yao Na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
na haki. Ehe, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni mtumishi na mimi tu watumishi wa Bwana, sio tuko na haki yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haki yetu ni ya kwamba ile ambayo imesemwa pale ya kwamba kila silaha itakayo
Kila silaha itakayofanyika juu yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanazifanya, wanazitengeneza, yaani wana silaha zao wanazozitengeneza ili ya kwamba wanataka watumalize nazo, wanataka kutupiga nazo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapa anasema kila silaha itakayofanyika juu yetu haitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Silaha zao zote, wachawi na waganga na mapepo yao ambazo wanazitengeneza kwa ajili yetu hawatafanikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Hawatafanikiwa. Sema hawatafanikiwa.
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 Kwanza instead tunaomba ya kwamba hizo silaha zao ziwarudie wenyewe, ziwapige wenyewe, kama ni mishale yao iwadunge wenyewe katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Silaha zao kama ni mapanga ya wakate wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni kutubani, wageukane, wachanganyikiwe, wakatane katane mapanga, warogane.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wakati ule walipochanganyikiwa, wakati ule wa vita, wakati walipokuwa wanataka kupiga Waisraeli mataifa matatu, Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20. Bwana Yesu asifiwe. Pale kuna hadithi ile mlango wote, inasemekana kwamba walikuwa wanakuja kupigwa na mataifa matatu, lakini wakaambiwa hii ni kazi rahisi, tengenezeni waimbaji katika uzuri wa utakatifu, na mkienda kupigana vita waweke mbele, wawekeni mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao wakianza kusifu huko, Bwana atashuka mwenyewe, atapigana hivyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli Bwana akashuka. Walikuwa wanaenda tu wanaona maiti, wakumbe Bwana alikuwa amewabangaiza, amewakoroga, wakapigana wenyewe, yani wakauana wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaomba ya kwamba maadui zetu, maadui zako wapigane wenyewe, wauane wenyewe kwa uchawi wao, kwa silaha zao, katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Ninasema ya kwamba maadui zako wanaojaribu kutaka kupiga, Bwana Mungu awakorofishe, awakoroge, wapigane wenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni wachawi warogane, kama ni waganga wagongane wenyewe, wamalizane wenyewe, wakufe wenyewe, wauane wenyewe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani huyu Bwana ni Mungu wa ajabu. Huyu baba yetu ana maajabu sana. Yaani imagine ati maadui zako wanarudiana wenyewe, wanauana wenyewe. Yaani hata hawa, yani wanaona sijui walijikuta kwamba ni ndio wale ndio wamefika pale ndio wanawapiga. Yaani Bwana ana maajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio anasema kila silaha itakayofanyika juu ya watumishi wangu haitafanikiwa. Wafanye nini? Wafanye nini? Hawatafanikiwa.
Amen.
Maana hivyo ndivyo ambavyo Bwana amesema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anasema na kila ulimi utakaoinuka kwa hukumu utahukumu wewe kwa mkosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila ulimi ulionena mabaya kwako tuna uzima kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kila maneno mabaya walioyazungumza kwako yawarudie wenyewe, yawakule wenyewe katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno ya laana, maneno yote mabaya walioyaelekeza kwako na kwa familia yako, kwa watoto wako, yawarudie wenyewe katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yakarudie, yakawalipue wenyewe katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila silaha watakaoiunda ni kwa ajili yako haitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haitafanikiwa, maana tuko ndani ya Yesu, tuko ndani ya Mungu wetu, hawawezi kutupata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Nataka tukapate kuangalia kitabu cha mwisho, Isaya 45. Nani huyo? Hatuona gano. Isaya 45:2 na 3. Isaya 45:2 na 3.
Hayo ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi.
Hey. 2 na 3. 2.
Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza.
Aha.
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapigo ya chuma.
Aha. Mapingo.
Mapingo ya chuma.
Aha.
Nami nitakupa hazina za giza na mali zilizofichwa.
Hey, hazina za
Gizani na mahali
Hey, read what you can see.
zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako.
Aha. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mali za siri. Yaani kuna mali ama kuna hazina iliyo kule gizani iliyofichwa mahali pasiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hazionekani pale mahali, zimefichwa mahali pasiri, tena kuna giza. Na hizo mali ni nyingi sana na zinakutaka wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndio maana shetani amejua ya kwamba huyu anakwenda kutoboa. Kuna mambo mazuri ambayo yako pale anakwenda kuyachukua. Ndio maana anakasirika, anajaribu kunguruma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atanguruma sana.
Amen.
Wachawi watanguruma sana.
Amen.
Waganga watanguruma sana.
Amen.
Mapepo yatanguruma sana.
Amen.
Na hizo mali tutazipata by force by fire.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ya kwamba ili ya kwamba ujue ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This is all. Utajua ya kwamba wewe umeitwa kwa jina la Bwana. Utajua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kuna kitu ambacho umekisema kuanzia pale mwanzo. Hebu soma. Kuanzia pale mwanzo.
Nitakwenda mbele yako.
Anasema nitakwenda mbele yako. Sio ya kwamba wewe utakwenda utatangulia wewe. Ukitangulia wewe utaangamizwa. Lakini anasema nitakwenda mbele yako. Mungu wetu Yesu ndio atakayetangulia mbele yetu.
Na kupasawazisha mahali palipo paruza.
Kupasawazisha mahali palipo paruza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana ikawa katika njia yako kuna mabonde mabonde, kuna mahali ambapo kuna mawe, huku kuko hivi, huku kuko hivi. Sasa yeye anataka upite vizuri, upite kwa njia ya sawa. Ndio anasema nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pawe flat vizuri ili upite vizuri.
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba.
Nitavunja vunja vipande vipande. Kama kuna milango ya shaba ambayo imefungwa mbele yako, Bwana Yesu anakwenda kuivunja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema vunja.
Vunja.
Sema vunja.
Vunja.
Yesu anavunja.
Yesu anavunja.
Yesu anavunja.
Yesu anavunja.
Sema Bwana kwa ujasiri, Bwana, wacha kukaa. Sema Yesu anavunja.
Yesu anavunja.
Yesu anavunja.
Yesu anavunja.
Hiyo milango ya shaba.
Hiyo milango ya shaba.
Yesu vunja vunja.
Yesu vunja vunja.
Katika jina la Yesu Kristo. Anasema nitaivunja vunja milango ya shaba. Sijui hii shaba iko vipi. Inaonekana kwamba hii shaba inapofungwa mahali ni ngumu kufunguka, lakini kwa Yesu anasema nitaivunja vipande vipande. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anakwenda kuivunja vipande vipande milango yote ya shaba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumaanisha kwamba ataifungua ili ya kwamba zile hazina za kule gizani za mahali pasiri, ile mali ukaichukue. Bwana Yesu asifiwe. Na tunakwenda kuichukua.
Amen. Amen.
Kila mmoja ameweka ya kwake, kila mmoja atakwenda kuchukua yake kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu anasemaje hapo mbele?
Na kukatakata mapigo ya chuma.
Mapingo si mapigo. Na kukatakata mapingo ya chuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mapingo ya chuma. Ila kuna vitu vilivyowekwa ili ambapo ukivuta hivi uwe mlango haufunguki, lakini yeye anasema nitaikatakata hiyo mapingo ya chuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya chuma, chuma kitakatwakata, kitaondolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu akatekate mapingo ya chuma yaliyo mbele yako. Bwana akatekate. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu anakatakata mapingo ya chuma iliyowekelewa ili usipite, lakini Bwana kwa sababu yuko mbele yako anayakatakata ili upite katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema ninapita.
Ninapita.
Sema ninapita.
Ninapita.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu endelea.
Nami nitakupa hazina za gizani.
Nami nitakupa hazina za gizani.
Na mali zilizofichwa za mali za pasiri.
Na mali zilizofichwa mahali pasiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anasema kwamba nami nitakupa hazina Za gizani.
za gizani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe kuna hazina kule gizani zimefichwa na Bwana anaenda kutupatia by force by fire. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamezificha ni kwa ajili yetu, yaani mali zetu walizichukua wakaenda wakazificha hapo gizani, hawatoboi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This time tunaenda kuchukua wenyewe hizo mali kule walikoziweka, tunakwenda kuzichukua. Ehe, zile mali zilizowekwa pale gizani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu anza kusoma pale mwanzo, pale ulipoanza.
Hapo 2.
Pale umesoma sahihi.
Nami nitakupa hazina za giza.
Nami nitakupa hazina za gizani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hazina. Hazina ndio nini? Ehe. Umerudisha uzunguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hazina. Naenda una hazina yako ina pesa ngapi? Ni kama akaunti yako. Si ndio? Ehe, hazina, akiba ama akaunti yako.
Bima.
Hazina yako ina pesa ngapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe hata Bwana amekufungulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani hizo hazina za huko gizani Bwana anaenda kukupatia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kupewa hizo. Bwana Yesu asifiwe. Kama alikwenda wakazificha wamenoa, maana tunapewa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana anakwenda kutupatia wenyewe hizo hazina zilizofichwa huko gizani ni zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana anakwenda kutupatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu endelea.
Na mali zilizofichwa za mahali pasiri.
Kumbe kuna mali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunasumbuka sumbuka huku, kumbe kuna mali kule gizani ziliwekwa huko. Bwana Yesu anakwenda kutupatia hizo mali by force by fire. Shetani apende asipende, tutapewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana anakwenda kutupatia, maana hiyo milango ya shaba imevunjwa vunjwa, hayo mapigo ya chuma yamekatwa katwa. Bado nini? Bado Bwana atupatie hizo mali zetu pale gizani, hizo hazina, hizo mali atupatie wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kupewa. Shetani apende asipende, wachawi wapende wasipende, tunakwenda kupewa wenyewe by force by fire.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey. Aha.
Upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana.
Yes, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili ya kwamba upate kujua ya kwamba huyu Mungu wetu ni Bwana wa mabwana aliyetuita ama aliyekuita kwa jina lako, basi anakwenda kukupatia ili ujue. Sahii haujajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sahii bado uko na doubt, lakini anasema kwamba ili ujue, yani anapokupatia utajua ya kwamba yeye ni Bwana aliyekuita kwa jina lako, kwa sababu sahii bado haujajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili upate kujua. Saa hii bado kuna tashwishi, ni kama hauamini ya kwamba umeitwa, lakini ngojea kwa muda kidogo, ndipo mambo yanaenda kufanyika sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Zile hazina za pale gizani ambazo zimefichwa mahali pasiri, unaenda kupewa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kupewa wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Hakuna kitu kizuri kama Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja tulikuwa tunaomba hivi vyombo hivi tupewe vyo, tupate vyombo. Bwana afungue mlango. Bwana asifiwe.
Amen.
So tukaona the best thing ni kuingia kwa chama tutoetoe pesa pesa kidogo kidogo, ili tukikopa tununue chombo kimoja kimoja mpaka vyote viwe sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulipokuwa tunaendelea tumefikisha 4,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukaamua tukope 12,000 ili ya kwamba tukanunue chombo kimoja tuje tuweke tuendelee na kununua polepole. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nilivyochukua form kuandika ili ya kwamba niende nikapeleke tuletewe zile pesa, usiku Mungu akaja akanambia, hayo mambo yenu ya chama sina haja nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema sina haja nayo. Mimi nimejaribu sana pia mimi kuingia kwa chama na mimi angalau nipate zile pesa za kukopa, nimekatazwa kabisa. Sijui kama nini wenzangu, mbona mnakubaliwa mimi si. So Yesu akaniambia sitaki mambo ya chama, sitaki, na kuanzia sasa hivi usikanyage huko. Nilikuacha 4,000 huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliambiwa nisikanyage tena. So mwenzangu nilikuwa naye nikaja nikamwambia basi mimi nimeambiwa nisiende tena. Akasema sasa tutafanya nini? Sisi tumezoea vyombo bwana. Sisi tutafanya nini? Nikamwambia sikia. Tumeambiwa Ni mimi nisiende tena. Kwa hivyo yeye aliyesema nisiende tena, wacha tumwambie yeye, simnyamazishe huyo nani huyo, wacha tumwambie yeye ili ya kwamba Bwana Yesu asifiwe, atupatie, maana ametukataza sisi kwenda kule tuko.
Amen.
Maana tulikuwa tunaona njia rahisi ni ile tutoe pesa polepole, ili tukope polepole, tukope vyombo, tuje tuweke kimoja, tuende tuchukue keyboard tuje tuweke, tuchukue microphone moja tuje tuweke mpaka vifike vyote. Lakini kwa sababu amekataa, basi tumwambie mwenyewe atupatie mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaomba tu, tukamwambia Bwana, basi wewe uliyetukataza tusiende kule tena, basi tunaomba utupatie wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Mungu alikuwa anataka kutupatia kwa njia ya rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Na hata hivi sasa pia kanisa tunaenda kupata vitu kwa njia ya rahisi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bila kununua tutapewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kama vile nilivyokuja nikapewa pesa kwa hii, nikaenda nikachukua hii, yaani sikutumia hata ndururu yangu. Hata pia sisi tunapata vitu bure bila kutoa hata ndururu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe utapata vile vitu unavyovitafuta, utavipata bila kutoa ndururu yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Utavipata. Yaani nikashangaa, nilikuja nikapewa 100,000 kwa mkono kwenye bahasha, 100,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikatuma vyombo saa hiyo saa hiyo. Nimepewa leo pesa na kesho vyombo viko kanisani mara moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata kabla sijapewa hiyo pesa, vyombo nilikuwa nimeagiza tayari Nairobi, tayari vimepelekwa tayari kwa gari tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vimepelekwa tayari na pesa hazijatumanwa. Imagine kama zingekoseka vyombo vije, halafu sijui ingekuwaje. Lakini mambo ya Mungu yanakwenda vizuri, hayakoseki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So vimefungwa tayari, vimewekwa kwa gari, nikaja nikapewa pesa, pesa ikakuwa deposited pale kwa benki na zikafika huko, vyombo asubuhi viko hapa tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaomba Bwana wa mabwana, hata sasa vile vitu tunavyomuomba pia tuje tupewe hivi bure, tupewe bila pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Vile vitu tunavyoviomba, kama unaomba nyumba, unaomba nini, unaomba yani chochote unachoomba kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tu Bwana akapate kufanya njia ya rahisi. Maana pengine yani wewe uwekeweke pesa. Wewe sasa hivi vile unavyoona zile pesa unazopata utaweka nini mpaka ununue sijui nini, ujenge nyumba ya room 12 miaka mingapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini huwa Bwana anataka kufanyia watu wake njia ya rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alinishangaza sana, ameniambia nisiende kule tena, halafu sasa ananiletea pesa hivi mkononi, yani bahashani 100,000. Chukua pesa hii mchungaji, tuma vyombo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumpigie makofi Yesu Kristo. Hata kwangu na kwako pia anaenda kufanya the same. Yale mambo unayoyaomba pia Bwana anaenda kufanya the same. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hataki usumbuke, lakini anataka uwe na amani, atakupatia bila shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio shetani amenoa. Tunaenda kufika kwa baraka zetu. Bwana ako mbele yetu, anaenda kuvunja vunja, anaenda kuharibu kila kazi za giza. Mapigo ya chuma yameharibiwa, milango ya shaba imevunjwa. Sasa ni sisi sasa tuingie na tuende tukapate kuchukua zile baraka zetu ambazo zimefichwa pale gizani katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sio nimefika pale. Mungu awabariki sana na Mungu awatende mema. Nataka tukapate.